So issue nyingine ni kuhusiana na EP ya Mbosso Room Number 3 ambayo imekuwa ikisimama imara kwenye chati ya Apple Music Tanzania tangu kuachiwa kwake tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2025, ikitawala nafasi ya kwanza na ya pili na ya tatu. Lakini kinachovutia zaidi kwenye album zote nyingine kwenye top 10 ni za wasanii wa kimataifa, ikionyesha kuwa Mbosso ndiye Mtanzania pekee aliyepo kwenye orodha hiyo kwa muda huu tunapozungumza. So top 10 ya Apple Music Tanzania inashikiliwa na Cardi B ambaye anatamba na albamu yake inaitwa I Am The Drama, albamu ambayo inafanya poa sana kwa maana ya album released live edition. Nafasi ya pili ni Young Thug na albamu yake inaitwa UI Skirt. Lakini pia Mbosso yuko namba 3, albamu ya EP yake inaitwa Room Number 3. Gunna yuko nafasi ya 4, albamu yake inaitwa The Last of One. Salis yuko nafasi ya 5, albamu yake inaitwa Protect Salis at All Costs. Alafu nafasi ya 6 jamaa anaitwa Juice WRLD na Tukusela, album inaitwa The Most Wanted. Alafu nafasi ya 7 yuko Doja Cat, albamu yake inaitwa V. Justin Bieber yuko na albamu yake Swag 2 imekaa hapo. Alafu nafasi ya 9 wanaitwa Sleep Therapy, album inaitwa Rain Sounds. Nafasi ya 10 Young Thug once again amerejea, albamu yake inaitwa Oh Yes Scott. So huu ni ushuhuda wa kweli wa nguvu ya Mbosso na jinsi mashabiki wa Tanzania wanavyounga mkono muziki wake huku ukishindana na majina makubwa duniani kwenye chati ya nyumbani. Inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo Mbosso ndo Mtanzania pekee kwenye album 10 bora za Apple Music na ameshika nafasi ya 3. Unaweza kaona EP lakini imeweza kuchuana vikali na hizo album ambazo zimekuwa na numbers nyingi sana kwenye upande wa watu ambao wanaendelea kustream hizo album duniani kote. Kwa hiyo kwa Mbosso inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo amekuwa na mafanikio makubwa sana. Tumeona show kubwa ambayo aliifanya, lakini pia kwa sasa tunapozungumza Mbosso yuko pale Zanzibar, na leo kitu ambacho hujui ni kwamba Mbosso anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mbosso alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1995. Kwa hiyo tunapozungumza ametimiza umri wa miaka 30 leo. Tunamtakia heri ya kuzaliwa. Mbosso amefanya vitu vingi sana mpaka hapo alipofikia katika miaka yake 30. Viko vikubwa sana ambavyo amevifanya, na ndio maana leo tunaendelea kumzungumzia hapa kwa mafanikio makubwa sana ambayo ameyapata. So ni vitu ambavyo kwa sasa Mbosso anaendelea kujivunia navyo. Of course kupitia kwenye akaunti zake za social media pia utamuona Mbosso akiwa na kwenye picha ya pamoja pale akilishwa keki na familia ya Mheshimiwa Rais, na alikuwa pamoja na Wanu, huyu ni mtoto wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mbosso kwenye upande wa caption pale inasomeka hivi: familia ya mama Kizimkazi hapa visiwani Zanzibar ikiongozwa na dada yetu kipenzi Wanu, usiku huu imeonyesha upendo mkubwa sana kwa kijana wao mpendwa Mbosso Khan kwa kumsurprise muda huu hapa Kizimkazi Zanzibar, baada tu ya kuingia kwenye siku yake ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sisi kama familia ya Khan Music tunashukuru kwa surprise hii. Mungu awabariki sana. Happy birthday Mbosso Khan. Of course ni vitu ambavyo vimewafurahisha sana watu wengi sana kuona upendo huu ambao Mbosso yeye anaendelea kupata. Lakini pia zipo za chini chini kwamba inasemekana kwamba msanii huyo Mbosso aliwafahamisha mashabiki zake kuwa baada ya kuzunguka sana kwa takriban miezi miwili hatimaye amelala nyumbani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mbosso amekuwa busy sana sana sana. Tuliona jinsi ambavyo walifanya show kubwa sana pale Kenya kwenye uzinduzi ule wa club kubwa sana maeneo ya Eldoret, kwa maana ya lounge ile ambayo alifanya, watu walienjoy sana sana. So ni vitu ambavyo Mbosso vimemsogeza hapo alipo, na birthday kwake hiyo ni ishara kwamba anazidi kukua tu si kiumri bali na kimuziki pia anazidi kusonga mbele. So hiyo ndio taarifa ambayo inafunga leo kwenye upande wa Bongo Trending kwa taarifa kubwa ambazo umezisikia kwa hapa nyumbani.
Kwenye ile hapa sala kwanza la kiburudani ikiwa ni saa 8 na dakika 53 kwa hivi sasa. Wimbo wake Power ndo nyimbo ambazo zinapendwa sana na ni wimbo ambao umefanikiwa sana. Kwa hiyo sio mbaya tukambless Mbosso na wimbo huu wa Power, ikiwa ni ishara ya kumpa nguvu kwa kile ambacho anaendelea kukifanya kwenye karia yake ya muziki. Enjoy muziki mzuri, tukutane kwenye Outside the Wire.